Ndugu wananchi wenzangu wa Itigi, habari za asubuhi. Ndugu zangu, kwanza nishukuru kwa fursa hii ya kupata nafasi ya kusalimia, lakini pia nishukuru na Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai hata leo tukakutana.
Naomba tusaidie Tumeshabonyeza, tunaomba tusaidie kumchukua huyu.
Ndugu zangu, nimepewa dakika chache, lakini kubwa ambalo ninaweza kulisema
Rekodi basi. Mimi niende.
ni kushukuru sana kwa hatua hii ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kufungua miundombinu ya barabara katika mkoa wetu wa Singida. Hakika Mheshimiwa Waziri, wananchi wa mkoa wa Singida ni wachapakazi sana, lakini wamekuwa wakitaabika wakipata shida kwa adha za usafiri, hasa hii barabara ambayo leo unakuja kuiwekea kutia saini. Na nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kaka yangu Yahaya Masare. Ni mtu mpole, ukimwona kama vile hajui kuongea, lakini ni mtu wa chini chini, ndio maana mnaona barabara zinafunguka. Tuendelee kumuunga mkono ili aendelee kuhakikisha tunapata maendeleo katika jimbo letu la Itigi. Naamini Mheshimiwa Masare, kazi ulionayo sasa ni kuhakikisha Itigi inakuwa wilaya kamili, ili siku nyingine tukija kuwe na mkuu wa wilaya kamili hapa Itigi, kama tunavyoona maendeleo yanavyopendeza. Mheshimiwa Waziri, wanasema ukikutana na mfalme maliza hapo hapo. Hii barabara tunayoifungua leo imeanzia kule Manyara. Nashukuru nimesikia na meneja wa TANROADS mkoa wa Manyara yuko hapa. Hii barabara inaanzia kule Karatu inakwenda mpaka Haydom, unakuja mpaka unapita pale Mpingo Ilongero, unaunganisha pale Singida mjini, unakuja mpaka hapa Mkiwa mpaka Mbeya. Sasa Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana tuhakikishe tunaufungua huu mkoa kwa kuhakikisha baada ya kutia saini hapa sasa, awamu inayokuja tuelekee pale Ilongero tukatie saini pale ili tuiunganishe hii barabara, mkoa huu ufunguke, tuunganishe na Manyara na Arusha pamoja na Simiyu tunapoelekea kule Sibiti. Singida hoye! Barabara hoye! Samia hoye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.